Well, Faiza Ally ambaye ni ex wa Sugu ameamua kufunguka katika mtandao wake wa Instagram kuzungumza na baadhi ya watu ambao wamekuwa wakimuita single mother, lakini pia katika kumuita single mother ni yule single mother ambaye anaonekana kwamba bado anamtaka baby daddy wake. Sijui unanielewa, yani kama vile haja move on na maisha yake. Kwa watu wanamuona kama ni baby mama ambaye of course bado anamlilia lilia ex wake, sawa eh? Sasa ameamua kuweka mambo mezani, ku put things open na kuzungumza kuhusiana na yeye kwa nini ni single mother na kitu gani ambacho kilichomfanya yeye kuwa single mother, sawa? Alisema, sijawahi kupata bahati mbaya kwenye mapenzi, sijawahi kunyanyaswa kwa namna yoyote, napendwa sana na napendwa mpaka na ma-ex, na niliye naye pia ananipenda sana. Kuja mpaka Tanzania kwa ajili ya kuniona tena bila hata kuvunja nazi, fanya masiala nini? Sema mimi ni aina ya mwanamke ambaye ninapenda sana uhuru wangu. Yaani nikiamua nichague mapenzi na uhuru, nachagua uhuru. Na ndiyo maana na enjoy sana mapenzi ya mbali, yaani naona raha tu. Na mpaka leo sina mchumba wala mtarajiwa kunioa, na wala kuishi na mpenzi wangu niliye naye, wala siwazagi. Sana sana tu kitu ambacho kinachonipaga stress ni hela, na siku zikipitiliza ndo huaga na wacheki baby daddy, nauliza nyie vipi kuhusiana na swala la hela la watoto, lakini swala la mapenzi halinisumbui kabisa, yani siwazi kabisa, kesi zetu hazifanani. Akawa amemalizia kwa kuandika #StayStrongSingleMoms, akawa ameweka na emoji ya kopa, sawa eh? Akawa na of course amewahamasisha ma single mothers ku stay strong, lakini pia watu wanavyomjudge kuhusiana na usingle mother wake, yeye anasema uko very different na watu wengine. Anyways, na kuachia hii video hapo msikilize Faiza Ally mwenyewe akizungumza kuhusiana na sakata lake la usingle mother, lakini pia usahau kusubscribe, kucomment na kulike. Mimi naitwa Zakusha De La Cruz na hii ni B Plus Trending.
Jamani, naona watu mnavyopenda kunifananisha na single mothers. Sawa, mimi ni single mother, sikatai, lakini mimi story yangu tofauti. Sijapigwa, sijanyanyaswa, sijateswa, sijaachwa. Mimi nimeondoka mwenyewe kwa sababu nilizoea kujitafutia hela zangu nikawa sipati hela. Kwa hiyo kilichotokea, baba mtoto wangu ni kama vile alinikomesha, au umeondoka sasa utaona kama nitamwangalia mtoto. Na ndio maana mimi kila siku nikilia siliagi mtoto wangu atunzwe. Mimi naliaga kwamba nampendaga tu, kwa sababu niliondoka bado nampenda. Kwa hiyo stori zetu hazifanani jamani, msio mnanifananisha sana. Mimi kiukweli katika maisha yangu yote sijawahi kunyanyaswa kwenye mapenzi hata siku moja. Ila tu baada ya kuondoka nikakutana na mtu tukakomoa, nani dawa jeuri kiburi, nikampata mwenzangu kiburi jeuri. Kwa hiyo ndo kilichotokea. Lakini maisha yangu yote nimependwa na mpaka leo ninapendwa sana sana.